Na nidhamu ya hali ya juu. Jambo la kwanza, lazima tuwe na sheria ya usemi, tuwe na sauti moja, mapatano yanayofanana, kwamba tumesema tunaenda hivi hivyo hivyo. Watu wakienda vitani, mtu anapigwa risasi, hawamrudishi nyumbani, wanamsombelea hivyo hivyo, wanasonga mbele. Tumesema tunafunga siku 7, si tumeamua kumtumikia Mungu, tunapatana siku 7, hapapikwi hapaliwi. Kama watu wa Ninawi waliogeuza hukumu iliyokuwa tayari imeandikwa. Hapo ndipo tutakapoweza kuleta ushindi. Lakini tukiweka sheria legelege, tutafika mahali tutakuwa tunafika, tutalaumu watu, kwa nini watu wa hivi, kwa nini kile na kile. Tatizo ni sisi hatuna sheria ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, neno la Mungu linasema hivi, tena nawaambia wawili wenu watakapopatana watafanyiwa na Baba yangu. Mungu anahitaji sana maombi ya mapatano. Mathayo 18:19. Mungu anahitaji sana maombi ya mapatano. Onyo, ukisema naenda kwenye maombi, umesema tumetangaza maombi, jamani, tutakuna maombi ya kufunga, ukasema ndio, lakini huku moyoni mwako unasema hapana kwa mwenzako, wewe ni msaliti wa maombi hayo. Tunasema jamani, tunataka kufunga, tukiwa hapa tunasema wote nini? Ndio. Pembeni unasema hapana. Maana yake wewe ni msaliti. Ni afadhali ungesema hapa hapa, mimi sitafunga wala sitaomba. Mmegundua wasaliti? Wasaliti, Bwana asifiwe. Wasaliti. Unajua watu wengine wanafikiri usaliti sijui ni kitu gani. Usaliti ni vitendo vidogo vidogo vya kawaida kabisa. Ndio maana Biblia inasema ndio yenu na iwe ndio na sio yenu iwe sio. Una uhuru na hiari ya kuamua, lakini sema kabisa, jamani, mimi mwenzenu na 1 2 3 sitaweza kufanya hivi nilivyofanya, lakini nitafanya kwa namna hii kwa sababu tunaenda pamoja. Lakini ukafanya kisirisiri pembeni, wewe ni msaliti, bonge la msaliti, huna tofauti na Yuda. Haleluya, haleluya. Kwa sababu pasipo mapatano ya roho, maombi yenu ni kelele zinazoishia kwenye dari tu hapa. Kumbe zinaishia hapa. Si hampatani, hamko pamoja. Alafu mnaondoka hapo mnatafuta, si nani anazuiaga maombi yetu? Hakuna anayezuia, wachawi nyinyi wenyewe waombaji. Haleluya. Wangapi wanataka maombi yaishie kwenye dari? Haleluya. Mbingu jamani huwa haisikilizi maombi, inasikiliza mapatano. Si kama mnanielewa? Narudia tena. Mbingu haisikilizi maombi, inasikiliza mapatano kwanza, alafu ndio inatazama wanataka nini. Wewe ambaye tulipatana alafu ukajitoa, ni sawa sawa na kwamba umesababisha kule mbinguni iweke alama ya zuio. Mungu asisikilize kwa sababu watu wako wengi, anaangalia kati. Mnaweza ndio maana mkaomba wawili tu. Namwambia Esther siku zote, kama kuna kazi ngumu duniani, kazi ngumu duniani ni kazi ya kufanya jukumu moja watu wangapi? Ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, ana matamanio yake, ana matashi yake na kadhalika. Kwa hiyo hapo ni rahisi sana shetani kuchokonoa lugha. Mtu ambaye kazi peke yako utajisaliti mwenyewe. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo Mungu anataka tufanye kazi ya umoja. Kwa nini? Kwa sababu ndio ina nguvu. Lakini Hapo ndipo shetani anatupata kirahisi. Tunaweza tukaenda tukamtafuta mchawi sijui Nigeria, sijui hakuna mchawi Nigeria. Tujifundishe kutoka kwenye vibanda vyetu, tukutane, tupeleke gurudumu la Yesu mbele. Tunapokuwa tuna mapatano, sikiliza, tunaacha kila kitu cha kwetu, tunapatana katika lile kusudi, tunalifanikisha, kwa sababu lile linakuwa la muda mfupi. Hivi duniani unaweza ukasema utayaombea mambo yako yote yakaisha siku moja? Kila siku kuna changamoto zinazoibuka. Leo unaweza ukaombea hiki, kesho ikatokea mtoto wako anaumwa kiuno, ukabidi uache unachoombea ukamwombea anaumwa nini? Kiuno. Kwa hiyo yale tunayoyapatana ni muhimu sana tuyazingatie kwa pamoja. Mungu alipokuchagua akakupa neema ya utumishi, anahitaji wewe usiwe msaliti, mimi nisiwe msaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya pili ni nidhamu ya kambi. Haleluya. Ya kwanza ilikuwa ni sheria ya nini? Ya chuma. Ndio vile vipengele vyote, sijui neno, onyo, nini. Sasa ni nidhamu ya kambi. Hebu sema nidhamu ya kambi. Bila kila mahali pana nidhamu. Nidhamu ya kambi maana yake panahitajika pawe pana utaratibu, kusiwe na sauti nyingi nyingi. Katika jeshi kiongozi anakuwa huyu mmoja, akisema lala, hata kama hutaki inabidi ulale. Haleluya. Utaratibu wa kambi, utaratibu wa kimbinguni. Huu ni utaratibu uliotoka wapi? Mbinguni. Kila mahali panatakiwa pawe pana utaratibu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 anasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Onyo nini? Kila mtu lazima abaki kwenye nafasi yake. Unapojitenga na utaratibu wa kundi, unatengeneza shimo. Sijui umenielewa? Tulikuwa tunaomba hapa, alafu ghafla tu ukapata wito sijui wa hovyo hovyo, ukatoka ukaacha, tayari umeshatengeneza nini? Shimo. Kumbuka Mungu huwa anajibu kwa hesabu za watu waliopatana nao tangu. Ndio maana tunaanzaga kwa kuweka maagano hapa. Haleluya. Ndio maana kwenye hata vikao vya serikali wanaangalia, wanaita sijui ikidi, sijui akidi, sijui nini. Ili kikao chochote kianze kinahitaji orodha kwamba wajumbe wametimia. Kama hawakutimia idadi inayotakiwa, je, kiwango kile kilichotakiwa robo tatu kimefika? Amen. Kuna siri kubwa hapo. Wakati mwingine Mungu alikuwa anataka kusema, alafu labda ndio alikuwa amekuchagua wewe kusema vitu au kutoa maelekezo, alafu umeondoka ghafla. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unabadilisha mpango wa Mungu mpaka aanze kumtafuta mwingine aliyejiandaa. Too late, mmepoteza muujiza huo. Ni bila sababu za msingi mnapoingia kwenye maombi, fungeni madirisha na mambo mengine. Mama anapotaka kuzaa, kila kitu kinaahirishwa. Ni kwa sababu maombi hayatuyapi uzito, ndio maana tunaweza tukafanya chochote tu katikati ya maombi. Iwe ni lazima. Hebu jiulize, Mungu amemwambia Musa achague watu wazee 70 aingie nao katika hema, si ndio? Umeelewa? Sasa wangetoka wale waliotoka, wanakumbuka kilichotokea ni nini? Hata wale Eldad na Medad waliokuwa nje, sawa sawa. Mungu aliposhuka na wale wa nje walipokea, kwa sababu walikuwa wametoka kwa sababu maalum. Joshua akapata wivu, sema mbona na hao wamepokea? Haleluya. Ni muhimu sana kuzingatia hili. Tujifundishe kumheshimu Mungu, watu wa Mungu. Utumishi ni heshima kwa Mungu. Kama hakuna sababu ya msingi mmeingia kuomba kufanya mapatano, hebu vumilia. Ni afadhali mtengeneze vipindi hata vifupi vifupi, hata vya saa moja moja au masaa mawili mawili. Kama kuna mtu ana matatizo aende akayamalize arudi. Shetani anatumiaga hayo hayo, si unaelewa? Ngoja nikwambieni, shetani hatumii dhambi kubwa sana kuingiza dhambi katikati ya watu. Haleluya.
Hebu niambie, niko katikati hapa ninahubiri afu nikatoka ghafla sijasema lolote. Hivi nafikiri nitakaporudi watu pale nilipowaacha ndipo watakapokuwa pale? Watu wataingiza vitu vingine. Tuwe makini tunapotaka heshima ya kumtumikia Mungu, tuthamini sana kanuni na utaratibu. Haleluya. Na hilo shimo ambalo adui anapitia na kuleta vikwazo kwa wenzako. Wewe unaweza kuona kitu cha kawaida, lakini tunatofautiana kufikiri, kuwaza na kusema. Sijui mnanielewa? Unaweza kukuta mtu mwingine anakimbia tu kwenda akawasha akaseme na mtu pale. Unajua ni kumdharau Mungu, sio watu. Ndio maana sehemu nyingine wakiingia kwenye maombi, ndio maana tuna Waislamu unaweza kukuta mtu analia simu msikitini. Wanazizima. Unaweza kukuta Waislamu anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Lazima tuwe na nidhamu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe. Hata watoto wetu wanatakiwa wajifundishe Mungu wetu kwamba tuko kwenye maombi, waheshimu maombi. Mtoto wako anamhitaji huyo Mungu wako au hamhitaji? Wanatakiwa wajue. Watoto wa Waislamu hizo kuta wanafanya vurugu hizo, wamefundishwa na wanatandikwa. Si Wakristo jamani, tunaofanya watoto wetu hawa watakuwa wapagani tu kwa sababu hawajui. Wana Israeli wakaambiwa toka nazaliwa tusikie Israeli, Bwana Mungu ni Mungu mmoja, wala usione miungu mingine. Haleluya. Ukileta siasa na demokrasia kanisani utavuna mabua. Watoto wetu wataharibika. Sisi ni mabalozi, lazima tuwe wakali wahudumu kutunza uwepo wa Mungu. Kila mmoja hapa ni msaidizi wa mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ni muhimu sana tusitengeneze gepu litakalomruhusu shetani kupita na kuwapiga wengine wasio na hatia. Tuwe makini. Hii ni sheria ya utaratibu. Kama tumeamua kufanya maombi, ni afadhali mwanzo tuseme tutafanya maombi ya dakika 20 20, alafu kila baada ya dakika 20 tutatoka, huyu ataenda kujisaidia, huyu ataenda kuongea na huyu. Mimi wakati naokoka, baba yangu wa kiroho Mlenga, nilikuwa nikienda kwake na alikuwa amenituma, lakini ukimkuta anaomba, familia yake inakwambia hawezi kuambiwa lolote, msubiri baada ya saa 1:30 au mawili ndio atamaliza, ndio tutakwenda kumuita. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo? Ni kwamba tumemfanya Mungu mwepesi sana. Anaweza tu akaamua nikatoka niende nikamsikilize mtu alafu nirudi. Muislamu ukimkuta anaswali, hata ufanyeje hawawezi kwenda kumpigia, watasubiri amalize. Huo ndio Kristo, hiyo ndio hofu ya Mungu. Amen. Ngapi umenielewa? Inauma eh? Ndivyo inavyotakiwa. Nakwambia kanuni za mbinguni, nakwambia kanuni na utaratibu wa Biblia. Wewe ni daraja la watu wengi wanasubiri majibu kutoka kwako. Lazima wewe uwe wa kwanza kumheshimu huyo Mungu atakayekupa majibu ya watu wake. Ukijitengenezea wepesi wepesi, ukijitengenezea kawaida kawaida, wewe mwenyewe utadharaulika. Sikiza, hakuna ambaye anamdharau Mungu yeye akafanikiwa. Kuna dharau nyingine tunazitengeneza sisi wenyewe kwa sababu hatujampa Mungu nafasi ya kumheshimu. Ni lazima ifike mahali waseme, Bwana mchungaji Sande kwa Mungu wake. Yule bwana acha. Ukimkuta anaomba bwana achana na yeye. Basi hata kama kuna vitu vingine vya msingi sana na vya muhimu sana, Mungu huwa anajua na yeye kwa sababu ni mwaminifu na anajua mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sheria ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sheria nyingine ni sheria ya upendo na usafi. Sheria ya upendo na usafi au moto wa umoja. Lazima muwe na moto. Kuni zikiwa nyingi lazima ziwe na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 10 na ule wa 16 anasema mpendane kwa upendo wa kindugu, mkiishi kwa kuelewana. Upendo jamani, sio tu kupenda, ni pamoja na kuelewana. Kama hakuna kuelewana, hakuna upendo hapo, pana unafiki. Na katika kuelewana lazima mmoja akubali kushuka na mwingine, wote mkishakuwa mko juu wote hamtaelewana hata siku moja. Hiyo ni nidhamu hata ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Onyo, chuki, kinyongo ni sumu ya madhabahuni. Nakuja hapa huku ndani nina kinyongo na mtu, nina chuki na mtu huku ndani, ninaleta majibu au ninaleta laana? Wewe ndio bomba chafu la kupitishia vitu, watu watapata maji safi. Lazima ujikung'ute huko. Chuki, kinyongo ni sumu ya madhabahu. Ndio maana tumesema kichwa cha somo kiama madhabahuni, kwa sababu watu wanaleta kiama. Kiama ni ile nguvu ya taharuki ya kuharibu mambo. Sisi watumishi tunaharibu mambo madhabahuni hapa, wala sio dhambi za waumini huku. Mungu haangalii waumini huku, anaangalia huku. Kama hatujakaa sawa huku, nakwambia sahau huku, kama watapokea mambo sawa sawa. Sinapita hapa huku nina kinyongo, nina chuki, nina maumivu makali, alafu ninahubiri. Kitu gani kinapita huku ili kuwafikia watu? Ninawaambukiza ile sumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wale makuhani waliokuwa wanaingia patakatifu patakatifu, wengi walikuwa wanakufa. Walikuwa na ndio maana wanafungwa minyororo na njuga. Che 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 che, huku anamwaga damu. Amejitakasa lakini anamwaga damu, anakanyaga kwenye damu. Anatembea kwenye utakaso. Hapa ni mahali patakatifu, ni lazima tujifundishe kujitakasa sana. Tunaposimama kwa ajili ya kuomba na kuwaombea watu, ni lazima tujitakase sana. Achana na mazoea. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumwomba Mungu aliyetupa upendo huku moyo wako umejaa giza. Amri kuu, haleluya, nini? Pendo. Wewe Mungu amekupa upendo, una giza moyoni mwako, una kinyongo moyoni mwako, unasema unamwomba Mungu yupi? Unajua tunajidanganyaga sana. Ni afadhali ubakie tu na maombi ya toba.